Yes, kurejea kwa mabingwa, kurudi kwa mabingwa kwa kishindo. Haturudi tu hivi hivi, tunataka sio tu tuvuke group stage, lakini twende mbali zaidi. Target ya Yanga msimu huu ya kwanza ni kutetea ubingwa wetu tuliopoteza kwa miaka 4. Ule ni ubingwa wetu, yani chakula chetu, mali yetu. Tuna trophies 27 za ligi kuu, si ndio mzee? Yeah. Kwa lazima twende kurejesha ubingwa wetu. Sisi ndio home of champions. Kushinda ubingwa FA, kuvuka group stage, sio kufikia, kuvuka. Unajua kuna kufikia group stage, sisi tunataka kuvuka group stage. Kufikia, no doubt about it. Kuvuka group stage, lakini na kushinda Ngao ya Jamii pamoja na Mapinduzi Cup. Hatuachi kikombe hata kimoja. Malengo yetu ni makubwa kwa sababu ya ukubwa wa klabu ya Yanga. Yanga sio klabu ya kulalamika lalamika. Yanga ni klabu kubwa inayotakiwa ishinde kila taji linaloshindaniwa nchi hii. Hatupaswi kulalamika, tunapaswa kwenda kama giant. Tunapaswa kwenda kupambania klabu yetu. Wote wana Yanga tushirikiane kwanza kuwafunga wa Nigeria Jumapili. Tutakwenda kushinda mchezo huu inshallah. Tutakwenda kupambania jezi ya Yanga, tutakwenda kupambania Tanzania. Porojo, hekaya, hadithi zitamalizika Jumapili tutakapopata ushindi mzuri. Narudia, target sio kufikia group stage, kuvuka. Yes, sisi ndio wa kwanza kucheza klabu bingwa Afrika robo finali. Jamaa juzi alikuwa namwambia kitu alikuwa hajawahi kujua. Nikamwambia Yanga ilicheza na Asante Kotoko kwenye quarter finals. Asante Kotoko kweli? Asante Kotoko kweli akina Mensa. Mechi zimepigwa tatu. Dar es Salaam ikapigwa Ghana, Kumasi. Mechi ya tatu ikarudiwa Ethiopia. Zote ngoma draw bila bila. Kurudiwa Ethiopia mechi ikaisha bila bila. Referee akasema hapa bidi turushe shilingi. Wakati ule hakuna sheria ya penalty. Shilingi shilingi apatikane mshindi. Bahati mbaya inasemekana kapteni wetu wakati inarushwa ile shilingi, marehemu Abraham Juma alikuwa amegeuka pembeni. Kwa hiyo wale wa Ghana exposure alikuwa nayo, akaanza kushangilia kabla hata hajajua ile shilingi imeshinda kwetu au kwao. Yaani uione ukubwa wa klabu ya Yanga. Usizungumzie Yanga kama unazungumzia kitu cha mtaani hivi. Hiyo nakwambia 70s. 71 si huko 69 huko Yanga shafahamu mambo makubwa hayo. Naizungumzia leo mtu anakaa na tamba kweli kweli. Sisi tumefanya hivyo 70s. Kwa kurushiwa shilingi. Sio mechi ya kawaida. Piga mpira shilingi tumeshinda. Wagana kushangilia na ule refa maskini anasema yalla wameshinda. Hata shilingi yenyewe haijaangaliwa. Usizungumzie Yanga, unazungumzia kitu cha ajabu sana. Na mimi la mwisho, mimi najiona mwenye bahati. Jana nilisema labda kuna historia nzuri na wa Nigeria na familia yangu. Baba yangu alicheza hapa mechi ya Yanga na Enugu Rangers. Na baba yangu mkubwa Sande na Kitwana. Kule walitoka draw bila bila. Enugu Rangers, Surulere Stadium. Kuna uwanja wao mkubwa unaitwa Surulere Stadium, Lagos. Mechi ya marudiano hapa 1-1. Walikuwa goalkeeper anaitwa Emmanuel Okala wale Enugu Rangers, star mkubwa alikuwa. Walipata goli wa Nigeria, Kitwana Manara akasawazisha. Tukatolewa kwa goli la ugenini 1975. Bado hapa hata Kaniki hajaja duniani bado.
1975 ushazaliwa? Ah, basi sawa. Miaka mingapi hiyo sasa hivi? 47 karibu, sio 46. Hapa draw tukatolewa. Na ndio ilikuwa mechi ya mwisho rasmi ya Champions League ambayo babangu alichezea Yanga. Na mimi rasmi mechi ya kwanza nikiwa msemaji wa Yanga naenda kucheza na Nigeria. Unaiona hiyo connection? Unaelewa wewe? Huyo ndio Mungu eh? Asanteni sana na washukuru sana. Kama kutakuwa na maswali au kama kuna jambo nimelisahau, my brother atalitolea maelezo. Asanteni sana.
Haya jamani.